Sawa.
Mm.
Lakini labda kwa kuwakumbusha ni kwamba umuhimu wa kuchangia damu ni mkubwa.
Yeah.
Kwanza unaokoa maisha ya yule mhitaji wa damu.
Mhm.
Yaani mwenzio anahitaji tone lako la damu ili yeye uhai wake uendelee. Kwa hiyo ni umuhimu mkubwa kwamba ina maana binadamu mwenzio mwenye changamoto ya damu anahitaji damu yako ili na yeye aendelee na maisha. Huo ni umuhimu wa kwanza.
Mm.
Mm.
Lakini umuhimu wa pili ni kwamba unapochangia damu, wewe sampuli yako ya damu inapimwa vifuatavyo.
Mhm.
Mhm.
Kwamba utapimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambako kwa taratibu wa kawaida hata vituo vya hospitali vya kawaida inapimwa bure.
Mm.
Lakini utapimwa homa ya ini B na homa ya ini C,
Mhm.
Mm.
sawa, yani hepatitis.
Hepatitis ile. Mm. Mm.
Alafu utachekiwa magonjwa ya ngono kama kaswende,
Mhm.
Mhm.
sawa. Alafu utaangaliwa na kundi lako la damu ambalo sio ugonjwa, sawa.
Mm.
Kwa hiyo kwa utaratibu wa kawaida ni kwamba hivyo vitu vingine inabidi uvilipie ukiondoa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Virusi vya ukimwi.
True that.
Inabidi ulipie. Lakini ukichangia damu salama ina maana unapata bure.
Unapata bure hii sasa.
Kwa hiyo pale utakuwa pia umesave, lakini umejua afya yako.
Mm. Status yako ya afya.
Hiyo ni kitu muhimu sana kujua wewe status yako.
Yeah, true, true.
Mm.
True that.
Sawa?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo huo ni umuhimu mkubwa wa kwanza wa damu. Wa kwanza kwa mchangiaji, lakini wa pili kwa yule unayomchangia.
Sawa sawa.
Lakini tatu pia
Mm.
Mm.
ni thawabu, kwa sababu si pia tuna madhehebu yetu.
Ala.
Mm.
Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu pia tunaamini
Eh.
Mm.
kwamba ni thawabu utakuwa umetenda tendo la huruma kwa mwenzio kumuokoa.
Mm.
Mm.
Upendo ule ambao
Pendo.
Upendo
tumeagizwa
Yes.
kabisa, umeokoa uhai wa mtu mwingine ni
Mwenzio.
Sawa sawa.
sadaka pia.
Mm.